Hongera sana kwa Rayvanny kwa kuweza kupata dili nono, moja kati ya dili ambalo mimi nimekaa nikawa najiuliza Rayvanny kapata dili kubwa kiasi hiki, dili ambalo kiukweli kila msanii huenda anatamani kulipata dili kama hilo, na ni dili ambalo kwa upande wa Rayvanny na level zake kiukweli anastahili. Sasa nikawa najiuliza hivi, unajua ukizungumza kuhusiana na madili, kuna wasanii ambao nyota zao zinakuwepo na zinakuwa zinawafanya wao wanapata madili. Vipi kuhusiana na HARMONIZE? HARMONIZE ni kama madili yeye amempita kushoto. Sasa wakati namfikiria HARMONIZE nikakumbuka msemo mmoja bwana, wanasema kwamba unaweza ukapoteza pesa nyingi sana kwa kumtafuta mwanamke, yani kwa kumfuatilia mwanamke unaweza ukapoteza pesa nyingi sana, lakini yani huwezi kumpoteza mwanamke kwa kutafuta pesa, ila unaweza ukapoteza pesa kwa kumtafuta mwanamke, ila huwezi kupoteza mwanamke kwa kutafuta pesa. Ni moja tu kati ya mfano ambao nilikuwa naufikiria nikaona una relate na hiki. Back to the business bana. Moja kati ya story kubwa sana ambayo kwa sasa imekuwa ya moto zaidi na mashabiki wengi sana wameweza kuwa wanazungumza na wengi wametoa maoni yao kuhusiana na hili dili ambalo ameweza kulipata Rayvanny. So Rayvanny bana ameweza kufanikiwa kupata dili la mabilioni kama ambavyo yeye amesema. Wacha nimnukuu kwa hiki ambacho ameweza kukisema Rayvanny kupitia video ambayo ameweza kuiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram baada tu ya kusign hili dili. Rayvanny amesema kwamba amesema I'm so happy to sign my first big distribution deal in the world with my family Muziki. Mama, mwanao ni bilionea sasa. Thanks God. Big thanks all my fans for supporting me. Get ready for Chui, I'm coming. Akawa amewatagi hapa mziki, Zik Southside na vitu kama hivyo. Ni moja kati ya dili zito sana ambalo Rayvanny ameweza kulipata, dili kubwa sana, dili nono ambalo kama nilivyokuambia ni dili ambalo kila msanii huenda akawa anatamani kulipata, na ni dili ambalo kwa Rayvanny anastahili kulipata. Unajua Rayvanny ni msanii ambaye ana tuzo fulani hivi ambazo ukiziangalia hakuna msanii mwingine ambaye anazo hizo tuzo, lakini pia ana makolabo ambayo ukiangalia hakuna msanii mwingine ana makolabo kama hayo. Makolabo kama na Maluma, unajua makolabo makubwa na wasanii wakubwa. Lakini pia ukiangalia Rayvanny alienda kufanya performance huko mbele, akafanya vitu vikubwa sana na wasanii wa mbele. Kwa hiyo ni msanii ambaye kidogo ana level ya juu zaidi ukilinganisha na wasanii wengine. Tunafahamu kwamba hawa Ziiki Media wanapatikana, ni watu ambao kazi zao nyingi wanazifanya wakiwa makao makuu yako South Africa, si ndio? Ni Afrika ya Kusini ndio makao makuu yao, na inafanya kazi na wasanii zaidi ya 50 ambao wanafanya kazi, umeelewa bana, Tanzania, Kenya na Nigeria. So ni wasanii wengi sana ambao wameweza kuunganishwa na Ziki, lakini pia Rayvanny akawa ni msanii mwingine ambaye naye pia ameipata hiyo fursa ya kufanya kazi na Ziki. So nikawa najaribu kuzungumza na nyinyi mashabiki ambao mmekuwa mkizungumzia sana. Unajua sasa hivi mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akizungumzwa sana ni HARMONIZE. HARMONIZE amekuwa akimsema kama ni msanii ambaye hapati madeal, ni kama brand yake sio kubwa kiasi hiko, yani hawashawishi watu wa makampuni kuweza kumpa yeye madili. Unajua tulimuona anafanya na baadhi ya makampuni kafanya fanya nayo, lakini baadaye tukaona makampuni hayo ghafla tu yamepotea. So watu wakawa wanazungumza labda huenda ni kwa sababu ya mahusiano ambayo yuko nayo, yani mahusiano ambayo yupo nayo kati yake yeye na Kajala. Lakini nikasema hapana, unajua mahusiano, kila mtu ana mahusiano. Inakuwaje HARMONIZE anakosa haya madili? So mimi nikawa najaribu kuwaza kwa maoni yangu mimi, nikawa naangalia labda huenda ni zile tabia zake ambazo anakuwa anazionyesha kwenye mitandao ya kijamii. Unajua ukifuatilia wasanii wengi sana ambao wanapata madili makubwa wanakuwa tofauti kwenye mitandao yao ya kijamii. Upuuzi mwingi ambao anaufanya labda DIAMONDplatnumz, huwezi kumkuta kauposti kwenye page yake ya Instagram, zaidi ya kwamba ataposti kwenye Insta story, ambapo baada ya masaa 24 ule upuuzi wote unafutika. Kama alikuwa anacheza cheza na katika na wanawake anafanyaje, ataweka Insta story. Baada ya hapo ule upuuzi utafutika. Lakini ukiingia kwenye page yake ya Instagram unaangalia, ukiangalia posti ambazo anaziposti ni posti ambazo zimeshiba, yani ni content, umeelewa bana?
Picha kali na vitu kama hivyo. Sasa ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa HARMONIZE kuna kila kitu unajua sometimes. Lakini pia mbali kuna kila kitu unajua kuna vitu ambavyo anakuwa anavifanya kwenye mitaa watu wanaviona. Sasa makampuni inakuwa ngumu sana kwa sababu tumeona jinsi ambavyo watu wameweza kuzungumzia kuhusiana na ishara ambazo amekuwa akiziweka kupitia vidole vyake, lakini pia utumiaji wa uvutaji wa kitu ambacho anakivuta. Mimi sijui anavuta nini. Sielewi anavuta nini, lakini kile ambacho anakivuta wengi wamekuwa wakisema huenda ni sababu pia ya yeye kushindwa kupata hayo madili, unajua. Lakini pia maisha yake yeye mwenyewe, jinsi ambavyo amekuwa akionyesha maisha yake kwenye mitandao, wengi wanasema kwamba huenda ni maisha ambayo hayawavutii wawekezaji ili kuweza kuwekeza kwa HARMONIZE. Sasa sijui wewe maoni yako ni yapi? Kwa sababu limekuwa ni swala la kitaifa sana, ni kilio cha kitaifa hiki. Watu wanalia sana, wanasema mbona HARMONIZE hapati madili ambayo wasanii wengine wanayapata? Hilo ndo swali kubwa ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza, na wewe pia unaweza ukajiuliza. And of course tunaona kwa jinsi ambavyo kwa sasa ameweza kupata hili deal RAYVANNY, na ukizingatia alikuwepo chini ya record label ya WCB, so ni kama milango inazidi kufunguka. Yani baada ya kuondoka kwenye label ya WCB, sasa hivi ana uwezo wa kupata madili kama hayo, dili kubwa sana, na amesema ni dili ambalo limemfanya yeye awe bilionea. Yani kwa hiyo ameweza kupewa labda pesa nyingi sana ambazo kwa binafsi yeye ameziona zinamfanya awe bilionea. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa RAYVANNY, ni hongera kubwa sana kwake, na ni jambo ambalo linamfanya yeye azidi kuendelea kuonekana kama ni msanii mkubwa zaidi. So unaweza kumweka wapi RAYVANNY na HARMONIZE? Lakini pia nimeona watu wanasema RAYVANNY kafuata nyayo za DIAMONDplatnumz, lakini pia tunafahamu kwenye kampuni ya mziki AliKiba pia yupo. So ni jambo kubwa sana ambalo linaweza likawa kubwa zaidi kwenye record label yake ya Next Level Music ambayo amekuwa akifanyia kazi. So ni jambo la heri, tumpongeze na tuseme kwamba amestahili na ni kitu kikubwa zaidi na mafanikio yake ni makubwa. So tuendelee kuona kile ambacho anakifanya, kwa sababu muziki ndio unamfanya anapata ma endorsement kama hayo ya ziki, unajua muziki. So kwa RAYVANNY kitu kikubwa sana. Lakini unahisi ni nini ambacho anapaswa kukifanya Makonde? Ni nini ambacho anapaswa kukifanya Makonde ili na yeye aweze kuyapata haya madili? Niambie kwenye sehemu ya comment hapo, lakini pia nikukumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram. Lakini kubwa zaidi bana, director wangu account yake ya Instagram imekuwa deactivated. Kwa hiyo ameamua kufungua mpya. Hasa kwa wale ambao mtaweza kumfollow jamani, ana followers 0. Mimi nimemfollow na naweza kafikisha mmoja. Kwa hiyo na nyinyi wengine jamani, jitokezeni kwa wingi mumfollow huko apate chochote kitu jamani, anapiga picha na nini. Kwa hiyo huenda mkamsaidia kijana wangu.